Mambo ya productivity and accountability, tija na uwajibikaji. Kwenye tija na uwajibikaji, tunachokidadavua ama tunachokiangalia ni kwamba kama nilivyosema, mtu unaweza ukajikuta huko unafanya kazi kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 11, lakini ukiangalia kwamba je, matokeo chanya yake ni nini, hauwezi ukaonyesha. Kwa productivity tunasema kwamba inaweza ikaelezea kwamba ni uwezo wa kumaliza kazi kwa muda ambao uliopangiwa, right? Kwa hiyo kazi saa nyingine unaweza ukakuta kazi inaweza ikafanyika kwa dakika 30, lakini wewe kwa sababu utaanza kazi, utachukua simu, utatuma message kwa mtu, notification itaingia kutoka kwenye social media, maana ndio tunaishi kwenye karne ya 21. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinatuzunguka. Kwa unakuta mtu kwenye kumultitask, badala ya kutumia dakika 30 kumaliza ile kazi, unakuwa umetumia saa 1. At the end of the day, kama ni mtu ambaye una KPIs ama una targets, unaweza ukajikuta kwamba unashindwa kufanikisha kufikia zile targets zako kwa sababu unakuwepo una mambo mengi, like haufanyi kazi yako kwa ule muda mwafaka. Kwa productivity yako unakuta ni iko low, ambayo pia kwenye biashara tunaweza kusema productivity ni efficiency ya wewe kufanya kitu ama kudeliver on something. So unaambiwa kwamba the formula ni kwamba you have to do more in less time but with quality. Sio tu ufanye more in less time as long as umepitisha kitu, hapana, lakini more in less time but with quality. And in terms of so productivity na accountability sasa ni pale ambapo kama mambo yameharibika, kuwa na tabia ama hulka ya kuweza kukubali kwamba nimekosea hapa na ni mimi ambaye nimekosea, sio wale ambao kwamba kitu kinapoharibika unarudi nyuma na kuacha watu wengine ndo wanachukua hiyo blame. So utayari wa kufanya hivyo ni kitu ambacho kitakusaidia kuweza kufanya vizuri sana kwenye karne hii.